Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Karima Story ameamua kumvaa DIAMOND Platnumz. Na tunakumbuka kabisa kwamba siku za hivi karibuni bwana DIAMOND alikuwa anafanyiwa interview alipokuwa pale uwanja wa Taifa pale kwenye ile show ya kampeni ile.
Yeah, okay.
Baada ya kuwa pale alizungumza mambo mengi sana kwenye ile interview. Kwanza aliweza kusema kwamba yeye ndo msanii mkubwa ambaye kawasaidia na wale wengine kuweza kuwa wakubwa pia kuweza kutoka.
Wasanii.
So akamtaja pale kwa mfano HARMONIZE, Konde Boy, akamtaja Rayvanny, Zuchu, nani, Mbosso, Lavalava, wote kawasaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kutoka kimziki
Yeah. Mbosso. Kwa miaka, anasema kwa miaka 5 hii.
kwa miaka 5 ambayo Magufuli alikuwa katika uongozi wake.
Kweli.
Sasa baada ya kuzungumza hivyo, si likawa gumzo ndugu yangu.
Ikawa story kubwa sana.
Sio tena kwamba kosa ni kumtaja HARMONIZE.
Kwa maana yake wewe HARMONIZE ndo unamtaja tu. Kwa nini HARMONIZE? Unajua Unajua amefikisha ni kama mara mbili alipokuwa ilikuwa ni Mbeya ile, Alisema pia kwamba kwenye uongozi wa mheshimiwa mimi nimeweza kufanikiwa kuwa na kituo cha redio, nimekuwa na nini, pia nimeweza kutoa wasanii wakubwa.
Kwa nini usimtaje Rich Mavoko? Ya Mbeya.
Akamtaja HARMONIZE, Rayvanny, kama Rayvanny ambaye ni msanii pekee Tanzania mwenye tuzo ya BET.
Lakini lazima aanze na HARMONIZE kwa sababu ndo msanii wa kwanza.
HARMONIZE kwa sababu ndio mkubwa, alafu ni mkubwa aliyetoka.
Alafu ndo aliyetoka.
Alafu kajitegemea sasa hivi. Pia HARMONIZE hakuwahi kubaki nyuma. Kinakumbuka Dodoma pia aliweza ku appreciate na akasema kwamba hivi mimi kakangu pale DIAMOND na uongozi wake waliweza kunishika, wakanitoa mimi nikafikia sehemu hapa nilipo, na mimi nikawa nimeamua kushika baadhi ya vijana.
Sasa Karima Story hapendi hicho.
Sasa hapo ndo hivyo, yaani maana yake HARMONIZE anabaki anakumbuka kwamba mimi DIAMOND alinitoa.
Alinitoa.
Na DIAMOND hataki kuonekana kama vile aonekane kama vile kijana hapa kajitoa yeye mwenyewe, basi inabidi mimi niendelee kuwa na tia namtaja kama mimi ndo nimemtoa mpaka siku kujulikana vile mimi ndo nimemtoa, mimi nimepambana mwenyewe.
Namtaja. Ndio. Hajapambana mwenyewe. Lakini mimi nimepambana.
Kwa hiyo anaweza kusema hata ngoma yake ambayo imetembea sana nimo mimi. Nenda hapo kaangalia kwa Ngwaru ina views milioni 70, mimi ndo nimo kwenye ile ngoma. Niko mimi, bila mimi yule kijana asingefika mbali. Kwa ndo maana kwa anajaribu kuwa anakumbushia msisahau kama mimi wakusahau, mseme mkasahau hatari sana.
Kwamba msijisahau. Unajua Tanzania ni wepesi wa kusahau. Kwa kusahau Watanzania mimi nawakubali.
Yaani kwa sababu sisi tunaishi, una mambo mengi kichwani, unawaza kesho nifanye nini sehemu fulani, kesho nikafanye kitu. Kwa hiyo unajikuta ile issue ambayo imetokea jana umeshatupa chini, una focus mambo mengine kabisa, unaangalia mbele. Kwa hiyo DIAMOND alikuwa anatukumbusha kumbusha kwamba nimemtoa HARMONIZE kwenye, nimemtoa nani, yani tukumbuke kwamba msije mkajisahau kwamba HARMONIZE kajitoa mwenyewe, nimemtoa mimi. Kwa tukumbuke hilo.
Tukumbuke hilo.
Kwa hiyo Kalima Story bana hataki hicho kitu.
Sasa Karima Story yeye hataki hicho kitu bwana. Yeye amekuja kupost hiyo interview na kusema kwamba pale msanii uliyemtoa amesha kukataa na kakolipa, lakini bado unaendelea kumtaja taja tu. Hehe. Mbona HARMONIZE hana muda naye kaka mkubwa? Mbona unahangaika mwenyewe tu? Vipi mafanikio ya Konde, kwamba vipi mafanikio Konde, kwamba mafanikio Konde tu, wengine hamna kitu. Huyo Karima Story aga anakosea, lakini hapo kwa kifupi anamaanisha kwamba mwenye mafanikio wengine wote Kwa ndio maana jamaa
Ni Konde Boy tu, wengine wote hawana kitu. Anamtaja sana yule, anamtaja ni unajua mtu kufikia mpaka kufungua record label maana yake ni msanii mkubwa. Alafu kija kuona kwenye maasima ukumbi, kwenye mashow kama haya anajaza watu, wanakuwa wanaamsha shangwe kama lote. Kwa hiyo ndo maana anamtaja DIAMOND kama vile mfano wa watu ambao ni wasanii wakubwa ambao wamepitia mikononi mwake, ameweza kuwapika na amefika sehemu fulani.
fulani.
Kwa ndani ya miaka 5 amewatoa watu watano, watu wanne. Tukiwa afu ambao ni wakubwa wote, HARMONIZE ndo mtu wa kwanza, pia kina Mbosso, Rayvanny, Wanani, Lavalava, wote ni wakubwa wale, lazima tuwataje kama wasanii wakubwa. Kwa hiyo DIAMOND anajivunia, lakini Kalima Story hataki hicho kitu.
Sasa huyu hapa wa kwanza anasema kwamba mbona Rich Mavoko hamtaji? Kwa sababu Makonda anampa stress.
Kwamba mbona Rich hatajwi? Swali la kujiuliza.
Huyu hapa amejibu vizuri kwamba anasema kwamba hivi amezungumzia wasanii ambao wametoka kwenye record label, ambao amewatoa kwa kutumia record label yake, waliokuwa wanapigwa jua kali.
Amewapika.
Yani wachanga.
Sawa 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 sawa.
Anasema Rich Mavoko alikuwa underground.
Ndio maana hata Queen Darleen huwa hamtaji. Kwa sababu
Hao ni wasanii ambao, yani anataja wasanii ambao amewatoa yeye.
Okay. Kwa kuwapika.
Konde Boy alikuwa machinga.
Chinga tu mshikaji mmoja tu harakati zake nini pale nini, Yeye toka 2015 mimi nasikia ngoma yake ya kwanza ayo
Akamtoa yeye. Rayvanny alikuwa pale wapi? Tip Top.
Tip Top.
Akamfuata yeye.
Mbosso alikuwa ya Moto Band na ikasambaa,
Anali kwani Rayvanny hakuwa Tip Top bwana, alikuwa pale kwenye nini ile?
alikuwa ni Tip Top,
Nilikuwa nimechanganya kidogo. Kwa manake Mbosso yeye pia alikuwa ya Moto Band, au sio?
alikuwa ya Moto Band.
Queen Darleen alikuwa ni msanii ambaye tayari mkubwa.
Alikuwa ni msanii alikuwa ni solo artist anajitegemea yeye.
Anajitegemea.
Yeah.
Lakini nali Mbosso pia amesaidia kumkuza eh?
Kumkuza kwa sababu unajua baada ya kutoka pale maanake yeye mwenyewe alienda, yani hakuwa msanii, aliamua kwenda kufanya harakati zingine.
Ya, alienda kulima kijijini huko.
Kwa akabidi amshike mkono kwa sababu aliona kwamba humu ndani kuna kipaji.
Kweli kweli.
Ikabidi aanze kumpika upya. Mpaka sisi tunamjua Mbosso Khan kutoka kwenye Malomboso kwenda kwenye Mbosso.
Mbosso ni nani? Lava Lava alikaa pale, mwisho wa siku ameibuliwa.
Lava Lava kwa tumfahamu, ameibua kama msanii.
Zuchu.
Hatukuwa tumfahamu.
Nani alikuwa anamfahamu Zuchu? Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba yeye anawataja wasanii ambao kawapika yeye.
Yeye.
Unaona, kawapika yeye.
Kwa hiyo wote wale ambao wamtia mikononi mwake. Kwa hiyo Rich Mavoko alikuwa ni msanii ni sawa na HARMONIZE wale wakina Kill na Chidi na Country Boy. Hawezi tukasema kama ni wasanii wake kawapika. Yaani Country Boy, Kill na Chidi ni wasanii ambao walikuwa tayari wameshaingia sokoni, ila Ibra ni msanii ambaye akapikwa na HARMONIZE.
HARMONIZE. Huyu hapa anasema kwamba mbona hamsemi Queen Darleen au hana mkataba naye au sio msanii mkubwa Queen, kutwa HARMONIZE, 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 dada yako unamsahau.
Watakuwa wameshaelewa, lakini tumeshaelewesha wanatugeza wenyewe.
Watakuwa wameshaelewa. Kwa sasa kwamba wewe mbona Mondi una shobo naye, kwamba anasema wewe mbona Mondi hana shobo na wewe, lakini bado namtajataja tu. Anasema kwamba kweli ukimwongelea mtu pia lazima ukumbuke na wewe anakuongelea. Lakini HARMONIZE pia anamuongeleaga brother,
Okay. Anamwongelea, lazima aongee.
kwa sababu sio hata kale ka yaani anapitaga na tu vitu ambacho DIAMOND aga anatufanya kama kipindi kile ameposti chips, yuko anakula na Pepsi, alafu akasema HARMONIZE naye akaja akaposti naye sijui chips na Sayona sijui nini, unajua zile.
Yeah. Miaka Sayona na Pepsi aka Chipsi kavu si Sayona nini,
Ukiangalia alivyosema kwamba wasanii wengine wanawapa hela, HARMONIZE akaja akajibu. Kwa HARMONIZE pia ni mtu ambaye hawezi kusema kwamba complete katika moyo wake anamchukia mwamba.
akajibu anamchukia, hapana.
Hapana. Ni mtu ambaye anakumbuka fadhila. Kwa sababu angekuwa anamchukia asingekuwa hata anamuongelea.
Vitu vingi sana ambavyo
Lakini sisi tunaona kwenye show zake akiona watu wengi anashukuru kwamba bwana, mimi niliweza kushikwa mkono na
yeah. DIAMOND. Na mimi hata kienda kufanya hata ma interview hata CNN kule, hata wapi akiuza kuhusiana na DIAMOND lazima ataelezea vizuri kwamba mimi akanitoa kweli, sikatai hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sasa na mimi ikabidi
Kwenye interview zako najua lazima uelezee chimbuko lako.
kama umetokea wapi, mimi ulianzaje muziki, mimi bana nianza hivi, siku moja DIAMOND akawa ameniona. Lakini lazima DIAMOND atamtaja mpaka maisha yake yote.
Yote.
Hata mtoto wake anakuja na kuwa baba, muziki ulianzaje? Unafahamu kuna msanii mmoja anaitwa Simba. Huyo Simba ndo alinishika mimi mkono siku moja bana, kwa hivi na hivi na hivi nilikuwa nimeji. Kwa lazima ataelezea mpaka maisha yake yote, kwa hata watoto wake. Labda wadanganye, lakini historia sisi tutamwambia watoto wake bana, dogo sikia, mimi ndo nakwambia babako alishikagwa 1 2 mwaka 2015, kipindi cha mwaka
Kwamba kama mtoto atafichwa na baba, wewe utamwambia.
atafichwa na baba, sisi tutamwambia. Kwa mimi naamini damu hata watoto wake watakuwa wanamheshimu baba alishikagwa, muziki wake ulibusiwa na Simba.
DIAMOND.
Mimi namheshimu sana Tiffah kwa sababu ndo kwa sababu yule dada yule mtoto wa bosi. Baba alishikagwa na baba yake na huyo mtoto yule Tiffah, vitu kama vile.
Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.